Directly, that's a promise. Nitasema like Rihanna when it's raining, baby, I'll be your umbrella. You're the vocal to my melody. And when I'm feeling down, you're my energy, yeah. You're my shift to my
Unajua kwanza kuna project ambayo nitakuwa nafanya hapa ambaye nimededicate kwa my mom na pia kwa my little brother na pia kwa baba yangu, RIP, rest in peace, walifariki. Na of course yani imenigusa sana mpaka nafanya hichi kitu ni kwa sababu ya wao yani. Yani kila siku nikiamka nikiingia studio na wawaza wao, unajua mwisho wa siku imetokea na kila siku naitumia kama motivation, unajua, kwa sababu unajua kwenye maisha yako kitu kibaya kikitokea kwako unapaswa kuichukua kama like unapaswa kujifunza, unajua. Na mimi nimejifunza kwamba kila mtu ana mwanzo wake lakini ana mwisho wake. So mimi nimekubali hiyo. Mama alifariki, alikuwa na cancer ya matiti. Baba yangu pia alifariki pia, na yeye alikuwa na ugonjwa, na mdogo wangu alikuwa na ugonjwa ya HIV. Nimetoa hii story nahisi ilikuwa wiki mbili, wiki tatu zilizopita, lakini watu wengi wamehisi labda natafuta kiki au labda hii kitu nilikuwa nataka au labda hii story nimeitoa mapema kwa sababu ni kali sana, unajua, lakini imetokea. Kama sitoiongelea sasa hivi, yani nitaongelea lini? Unajua. So yeah, imetokea na ni kitu ambacho najifunza kila siku na nakuwa makini sana na maisha yangu. Godzilla alikuwa kama kaka yangu mkubwa. He was like my big bro kwa sababu tuliongea sana kwenye WhatsApp mpaka alikuwa anataka nimfundishe production ya muziki, yani kabisa alitaka kuwa producer kwa sababu alikuwa anataka kuwa na wasanii wake yani kabisa, kuwa manage na kuwa support. Mi mmoja wao alikuwa anataka kuni manage mimi, lakini mi nilimwambia kwamba mi nitatoa support yangu ninavyoweza, lakini RIP, rest in peace to Godzilla Bunda, one of the greatest rappers in Tanzania history. Tena alipaswa kuwepo leo, lakini ndio hivyo, yani Mungu alimpenda zaidi na tunapaswa kuendelea na vitu vingine, lakini tukumbuke mchango wake. Yeye alichangia vitu vingi kwenye career yangu. Collab yangu ya kwanza kubwa hapa Tanzania nilifanya na Godzilla. Na sawa watu wataona kama Godzilla, watu wengi walikuwa wanafanya naye, lakini mimi kwenye mazingira yangu kufanya na mtu kama Godzilla niliona ni kitu kikubwa sana, na mpaka sasa hivi mtu yeyote ambaye anamjua Lorenzo anajua Lorenzo kupitia hiyo kazi ambayo nimefanya na Godzilla, na inaitwa DSM City Remix. Na nilivyosikia habari kwamba amefariki, ilikuwa siku kabla ya Valentine's Day, ilinigusa kwa kweli, ilinigusa sana, na kwa sababu nilikuwa nimeongea naye hiyo siku kabla alivyoondoka, na alikuwa anataka aje studio tufanye kazi wote, lakini ndio hivyo, Mungu alimpenda zaidi. Kuna project ambayo nimeshafanya naye zitatoka, nitatoa heshima yangu ya mwisho kupitia kazi na yeah, rest in peace big big homie Godzilla. Muziki gani Bongo inapata nafasi kubwa Botswana? Unajua mimi naamini kuna muziki mzuri alafu kuna promo. Unajua, yani hamna msanii mbaya hapa Bongo, hayupo. Alafu kama anatambaa ni kwa sababu ana uzuri wake. Unajua, useme tu labda marketing ndio labda kidogo inafelisha wasanii wengi. Mimi nikiwa hapa, mimi sio kwamba nimekuja hapa kufanya show yangu hapa nimetegemea kwamba watu wote watakuja au Tanzania nzima itakuja. Hapana, mimi nimekuja hapa kujaribu kufanya show yangu kwa sababu nilikuwa naamini kwamba kuna mwanzo, hata kama watu 10 waje, lakini wale wale watu 10 nikifanya show nzuri, wale watu 10 wataenda kuambia watu wengine kwamba Lorenzo alifanya kitu. Siku nyingine nikifanya show nyingine wataongezeka, lazima waongezeke, umeona? So mimi siamini kwamba kuna muziki mbaya, kuna muziki mwingi na inakubalika ambaye iko hapa ambaye inakubalika Botswana. Diamond anakubalika Botswana, lakini sio kwamba kwa sababu Diamond amefocus tu Botswana, hapana. Kwa sababu Diamond amefocus muziki yake kimataifa. Unajua kitu ambacho wasanii wengi hapa wakifanya pia watafocus au watapata mashabiki kimataifa. Umeona? Alafu pia kitu kingine, nitapenda Watanzania wenzangu wajue kwamba mimi nawapenda sana, mimi Mtanzania, hata kama Kiswahili changu kinasikia kama mimi ni Mkenya. Watu wengi wanafikiri mimi Mkenya, Mrwanda. Hapana, mimi Mbongo kabisa. Mimi natoka Bukoba, Kimondo Bay. Bibi yangu anaishi Bukoba, wote wametoka Bukoba. Tawapenda wanipe support yao, nahitaji support yenu. Kuna kazi nyingi ambazo zinakuja, Lorenzo Sinza Music, na mimi ndo show yangu ya kwanza ambayo naifanya hapa Bricks Oyster Bay Shopping Center. Big shout out to Bricks Oyster Bay. Wamenisaidia kufanya hii show na nataka nitengeneze au nataka hii iwe mwanzo ya Lorenzo kufahamika na kujulikana zaidi hapa Tanzania. Mimi kuna wasanii wengi nawafikiria.
Lakini useme tu ni kupata hiyo nafasi kufanya naye. Sisi tuna studio yetu, mi producer, tuna studio yetu Sinza, inaitwa Sinza Music. Mi ndo producer pale na pia mi ndo msanii pale. Mimi nikipata bahati, kwa mfano labda useme labda Maua Sama akitimba studio, ana idea yake, mimi nafanya kwa sababu mimi nishajiandaa na instrumentals nyingi, yani vitu vingi. Lakini useme tu kupata hiyo nafasi. Lakini mimi naamini kupitia hizi vitendo vya kufanya hii show yangu, labda kesho kesho kutwa watu wanajua kama Lorenzo amefanya kitu, zitafanya zile nafasi zije kirahisi kwangu. Yani kwamba kwa sababu kuna mazingira mingi kufanya collab na msanii mkubwa hapa. Lakini useme tu mimi nataka kufanya angalau nifanye nao, alafu tayari na mimi kuna vitu fulani ambayo nafanya, na hata yule msanii akifanya na mimi anajua hapa nafanya na mtu kweli ambaye anaweza kanipa kitu, unajua. GODZILLA Nilimpa laki 2. Laki 2 tu, alafu hiyo sio kwamba GODZILLA alikuwa na charge kama milioni sijui nini, lakini mimi nilimpa laki 2 kwa sababu alielewa track, alinielewa mimi na tulifanya. Platform zangu za kupatikana, mimi napatikana Instagram kwa jina la Brian Lorenzo TZ, pia napatikana YouTube kwa jina la Brian Lorenzo, na pia Twitter Brian Lorenzo TZ, Facebook Brian Lorenzo, Audiomack Lorenzo. Yeah, so ukisearch tu Lorenzo Sinza Music kwenye Google lazima unipate na lazima upate nyimbo zangu zote, utaenjoy. Bless.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana, kinywaji changu namba moja.
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona iko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio maana.
Kama unavyomuona hapo.
Keki tena, kuna birthday.
Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu.
Tumekula keki.
Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.